Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwenye kuanzisha lazima atimize. Hawezi kuanzisha alafu asitimize. Na kwa sababu anatarajia kutimiza, anajua hapa nikikosea hakuna mavuno, hapa nikikosea pesa itakuwa imezama, hapa nikikosea sitapata faida, hapa nikikosea hata dhamana niliyoweka ya nyumba, dhamana niliyoweka ya mashamba na yenyewe pia itapotea. Kwa hiyo hatakubali apate hasara, atahakikisha yuko pamoja na wewe mguu kwa mguu, kama sio bega kwa bega. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unadhani Mungu anapenda faida au anapenda hasara? Mungu anapenda hasara au anapenda faida? Mungu ndiye anayetufundisha tupate faida, na kwa sababu amelianzisha jambo la faida, atakuachaje ili ukapate hasara? Atakuachaje ili ukaangukie pua? Alisema katika Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 20, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Huyu ndiye mtimilizaji ambaye anaenda na wewe hatua kwa hatua, kwa sababu ndiye aliyeanzisha hilo wazo moyoni mwako. Jambo la msingi ambalo nakuuliza sasa hivi, nani alianzisha kusudi lililo ndani ya nyumba yako? Nani alianzisha kusudi lako la kiuchumi? Nani alianzisha kusudi lako la kihuduma? Kuna mtu mwingine anatamani kufanya huduma kwa kushawishiwa. Ah, unajua ukienda tu pale mahali unaweka banda lako, ukiwa na spika moja tu, mchezo umeisha. Amen. Ukiwa na spika moja tu, piga pale maombi mengi, na watu wanapenda maombezi sasa hivi, watu watajaa tu. Aha, sawa, chukua spika hiyo hapo, nenda kaanzishe kijiwe. Bwana Yesu sana. Unaenda pale unapiga pambio, na kwa sababu mara ya kwanza wanakuja kukushangaa watu 50, 30 hawa hapa. Amen. Lakini kumbuka nani aliyeanzisha hiyo ajenda moyoni mwako? Je, huyo aliyekupa ajenda kwamba ukianzisha kanisa utafanikiwa atakuwa na wewe? Amen. Au alikupa wazo? Na wakati mwingine mimi nilienda mahali fulani, kaambia sina, nataka kuhamia huu mkoa. Sasa huu mkoa rahisi sana. Huduma hapa bwana zinafanyika. Kwanza hebu wewe nakuelewa bwana, hebu njoo bwana, takupa na spika moja hapa. Kamwangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ah, yaani kama ni yeye anayeanzisha wazo ndani yangu, si ndio? Natakiwa kushikilia miguu yake na koti lake mpaka hatua ya mavuno ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiniambie tu kwamba atakupa spika alafu nenda. Usiniambie tu kwamba anakupa mtaji wa biashara alafu nenda. Usiniambie tu nakupa mali ya kuolea na kuoza alafu nenda ukaishi. Ama kama wewe mzazi ndio unayenishawishi niingie kwenye ndoa, hakikisha hii ndoa mpaka inapata matunda yake. Tupo wewe na mimi mguu kwa mguu, kama sio bega kwa bega. Bwana Yesu sana. Sijui masuala ya ndoa, sijui mambo yanakuwaje huko ndani. Amen. Wakati wa kukosa chakula, sijui watu wanakuaga vipi humo ndani, kwamba wanakuwa wakali au wapole, mimi sijui. Halafu mzazi unaambia unanipa ndoa, hakikisha unaenda pamoja na mimi. Na ndivyo ndoa za zamani zilikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wetu wanatufungisha ndoa, wanatuwezesha, alafu utasikia mara kwa mara, mwanangu unaendeleaje? Mwanangu unaendeleaje? Si ndio? Ah, baba huyu mkali. Ah, huyu ulio naye ni mkali. Ah, hebu naomba uje mara moja. Ukienda pale unakuta anakupa dozi angalau ya siku moja hivi, kunywa hii. Ukienda ukiona anakuwa mkali, wewe hivi, wewe fanya hivi, fanya hivi. Halafu unashangaa ukirudi kule unakuta ndoa inarudi kwenye mstari. Bwana Yesu sana. Oh, mzee huyu uliyenipa hii ndoa, sijui kuna kitu hiki kimetokea, naona mwenzangu anakuja kinyume nyume, au sijui kimelemea. Ah, sawa. Njoo, au ngoja nitakuja mimi mwenyewe kesho. Kesho utashangaa umepata mgeni, mzee huyu hapa. Sio mgeni tu. Bwana Yesu sana. Sio kwamba baba anatupenda. Ah, alikupa ndoa, kwa hiyo anataka kuona matokeo yanakuwa sawa sawa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo atakaa hapo hata kama ni siku 2, Usimchoke, ana lengo lake. Atakaa hapa hata kama ni usiku mmoja, na wala usiseme mbona mzee unaondoka haraka haraka. Ana lengo lake, kwa sababu alilianzisha, anataka kuona linatimia. Haleluya! Sasa wewe unachukua ndoa kwa sababu ya rafiki amekushawishi, unaingia kwenye ndoa, alafu rafiki mwenyewe baada ya siku hiyo tu mnaachana, na umeingia kwenye ndoa kwa sababu ya huyo rafiki. Joto au baridi hajui ya humo ndani, kwamba ni sukari au ni pilipili hajui humo ndani. Alafu ukimpigia simu muulize kwanza, unamwonea aibu kwanza, unamwonea aibu, si jamaa yako, mshikaji wako tu, mnafanya naye kazi si mahali fulani hivi, si ndio? Sasa utaanza kumuuliza masuala ya ndani, ukiangalia mna umri sawa, alafu wakati mwingine hata yeye aliyekushawishi kuingia kwenye ndoa yeye mwenyewe hajaoa. Bwana Yesu sana haelewi. Kwa hiyo ndio hizo ndoa ambazo utasikia baada ya muda mfupi zimekufa, zimepangaranyika. Alafu ule mstari wa 10 na mstari wa 28 unaosema ndani yake tunaishi, ndani yake tunaenda, ndani yake tuna uhai wetu. Hayo huwezi kuyatokea, huwezi kuyaona. Bwana Yesu sana. Nataka kusema nini? Nani aliyeanzisha? Ni muhimu sana kujua aliyeanzisha ajenda kwenye maisha yako ni nani. Hata tu unajisikia kufanya huduma sawa, nani amekupa hiyo joto la kufanya huduma? Bwana Yesu sana. Uwe na uhakika kuna hasara mbele kama Mungu hajaanzisha hilo jambo, halitatimia. Bwana Yesu sana. Sasa hatari mbaya zaidi ni pale ambapo rafiki ndiye aliyekuanzisha hilo wazo, halafu kwa sababu hayupo unamgeukia Mungu. Oh Bwana, ninaomba kwa ajili ya hii ndoa. Mimi ndo nilikupa ndoa. Amen. Oh Bwana, naomba ubariki hii biashara. Hebu tuzungumze vizuri. Mimi ndo nilikushawishi uingie kwenye biashara. Nani aliyelikoroga hapa? Si wewe ndio umelikoroga? Kwa nini unanilazimisha mimi nilinywe? Yaani Mungu angekuwa anatujibu hivyo, tungekuwa tulikoma siku nyingi sana. Bwana Yesu sana. Lakini Waswahili tunajua kuyajibu hayo, si ndio? Utasikia umelikoroga utalinywa. Hataki mtu mwingine apate shida, ila anataka wewe uliyelianzisha shughulika nalo mpaka ulimalize. Sisi bahati nzuri, Mungu akianzisha jambo lake ndani yetu analisimamia mpaka analimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wakati fulani hayo mambo yanabadilika kiasi gani, lakini maadamu amelianzisha yeye, yeye atalitimiza kwenye maisha yako. Haijalishi wakati mwingine linakuwa gumu kiasi gani, linapita kwenye ukame kiasi gani, linapita kwenye moto kiasi gani, linapita kwenye matope kiasi gani, wala usiangalie hayo matope wala huo moto, wala usiangalie hayo majaribu mbalimbali. Angalia nani amelianzisha. Kama ukijua kwamba Bwana ndiye aliyelianzisha, hakika yake kwa jina la Yesu litatimia na litaleta matokeo, litaleta faida kwako, litaleta matokeo mazuri kwako, litaleta amani kwenye nyumba yako, litaleta furaha. Hata kama watu walikaa kucheka na kudharau, usiogope. Mungu aliyelianzisha atalitimiza kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Naeleweka nachokizungumza hapa? Kwa hiyo kwamba tunaenenda, kwamba tunaishi, kwamba tunakuwa na uhai wetu ni kwa yule aliyeanzisha ndani yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini nataka kuzungumza? Nataka kumaliza hapa. Makusudi mengi au kazi nyingi au mambo mbalimbali yana makusudi yake. Nataka kukazia hapa. Yule anayelianzisha ana lengo lake. Ngoja nikusomee maandiko fulani katika kitabu cha Ezra sura ya 3 mstari wa 11. Ezra 3:11. Ezra 3:11. Naomba usome.
Nasema wakaimbiana, wakamhimidi Bwana na kumshukuru Wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni za milele. Kisha watu wote wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana umekwisha kuwekwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli wamerudi kutoka Babeli utumwani, wamekuta nyumba yao ya ibada imeharibiwa vibaya, vunjwa kabisa, hakuna hata mahali pa kuabudu. Biblia inasema kwenye mistari fulani hapo hapo, wale wazee wa zamani walikuwa na kumbukumbu ya hekalu lilovunjwa zamani, jinsi ilivyokuwa kubwa na kadhalika, labda na uzuri. Amen. Sasa wamerudi, hakuna mahali. Biblia inasema msingi ukawekwa kwa ile nyumba ya ibada. Ule msingi ukaamsha mambo mengi. Msingi ule, sasa naposema msingi, wewe kumbuka ule mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ule mwanzo. Watu wakapaza sauti zao, walikuwepo wanaolia, walikuwepo wanaofurahia. Wakati huo Biblia inasema neno moja tu, wakamhimidi Bwana kwa sababu ya ule mwanzo, kwa sababu ya ule msingi. Hivi wanafurahia kitu gani ambacho kipo hapa wakati kuna msingi tu? Jengo lenyewe bado halipo, hakuna paa, hakuna kivuli, hakuna furniture humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna maendeleo yoyote unayoweza ukasema ngoja nipige nayo picha hapa ya kufurahisha, hayapo. Hawa watu wanapiga kelele za furaha kwa ajili ya jambo gani? Sasa angalia Biblia inachosema hapa, muhimu sana. Wakamhimidi Bwana. Kwa hiyo furaha yao ilikuwa kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya lile jengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja nirudie tena kusema hapa. Wakati Israeli wanafurahia ule msingi kuuona, furaha yao haikuwa inaelekezwa kwenye msingi, furaha yao ilikuwa inaelekezwa kwa Mungu. Biblia inasema wakamhimidi Bwana. Hebu sema wakamhimidi Bwana. Wanamhimidije Bwana wakati msingi ndio unaonekana mbele yao? Halafu ni mwanzo, yaani ni hatua ya kwanza. Unakumbuka nini juu ya ahadi ya Mungu katika Israeli kabla hawajatoka hapa Babeli na hapa nchi yao ya Kanaani kwenda Babeli? Mungu aliahidi nini juu yao? Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tunaposoma kitabu cha Yeremia, tunaweza kuona habari za Mungu alizokuwa amewaahidia Israeli kabla hawajatoka, kabla hawajanyanyua miguu yao kwenda utumwani. Ingawa kuna wengi walikuwa wanagoma kwenda na kuna wengine hata wakajaribu kukimbilia Misri kwa sababu hawataki kwenda wapi? Babeli. Lakini Mungu alikuwa na ahadi yake, anasema nitawarudisha hapa. Hebu Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliahidi akasema, okay, nendeni utumwani, mkakae utumwani miaka 70, lakini nitawarudisha. Bila shaka wakiwa wamerudi tayari, miaka 70 imekwisha kupita, sasa wanaanza kukumbuka ahadi ya Mungu aliyesema ataturudisha, aliyesema atatujenga tena hapa. Kwa hiyo ule msingi, hebu sema ule msingi unawakumbusha ahadi ya Mungu ya kuwarudisha kwenye ile nchi. Maana yake ni nini? Kama mwanzo unaonekana hivi, maana yake ahadi ya Mungu inatimia kwa ukamilifu katika jina la Yesu aliye hai. Kama mwanzo unaonekana mdogo kiasi hiki, na mwanzo wenyewe unatokana na ahadi ya Mungu, ukamilifu upo. Ukamilifu upo, hata kama ni mdogo kiasi gani, ukamilifu upo. Haleluya! Ndicho nachosema hapa. Furaha yao haikuwa kwenye vitu, furaha yao haikuwa kwenye kile wanachokiona, furaha yao ilikuwa kwenye ahadi ya Mungu inayoenda kutimia kwenye maisha yao, ahadi ya Mungu iliyokuwa inaenda kutimia kwenye taifa lao, ahadi ya Mungu iliyokuwa inaenda kutimia kwenye nyumba yao ya ibada. Haleluya!
Atakayelitimiza, na kabla hajalitimiza, hapa katikati atakuwa pamoja nasi. Matendo 17.